Bin Zainuddin Ali kutoka kule kisiwani Mombasa, na kaswida hiyo tamu na murwa kabisa ya mzuri sana Nabia anatugongea 2:40 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, kwenye awamu yetu ya pili ya kipindi Dau la Iqra, bado ukiwa nami mtu mzima Omar Abud na mara ghafla bin Vu.
Daktari Fahamu Kazungu hapa.
Ah, sindano ya leo daktari, mimi imenimaliza sindano ya leo.
Mm. Sio.
By the way, kuna jambo hatujalizungumza na nashangaa bado hujaligusia ama, lakini leo I can excuse kwa sababu ya huzuni kwa madaktari wenzako.
Mm. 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 Madaktari wenzangu ya ndio.
Mimi kwanza nakupa pole na pia pole ya pili kwa Daktari Mbwa ambaye ndiye daktari wa pekee ambaye ana uwezo wa kufanya scanning without machine, akajua kensa iko stage gani.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Ni hasara kubwa sana imeingia kwa upande wa madaktari ambayo taarifa imeibuka hiyo kule Paris, jijini Paris nchini Ufaransa.
Upande wa madaktari. Mm. Mm.
Jana mambo yaliingia tamati.
Yaliingia tamati bro.
Na nashukuru na furahi pia Kenya kidogo ilijikwamua kwa sababu tulikuwa hatuna matarajio yoyote, tulikuwa tunahuzunika tu na tulikuwa tumeshajipanga.
Mm.
Mimi in fact nilikuwa nimeshajipanga tutakuwa mahali ambapo hata kelele upige vipi, licha ya walio juu, hata walio juu yako kiasi tu hawatokusikia.
Mm. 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 Mimi nitasema hivi, nimeona katika magazeti hata katika runinga ya kwamba Kenya tumefanya vizuri, tumekuwa nambari 1 katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Afrika hiyo ni kila mwaka Olimpiki.
Mm. Lakini watu wamejisahau ni kwamba tusisherehekee. Hii ni aibu kubwa kwa sana wa Kenya ambapo tumeweza kupata medali 11 na si mambo yetu hayo.
Ndiyo. Mwaka huu ilikuwa ni very poor performance.
Bro, sisi tukiwa namba, tunafaa tuwe namba katika nchi zote ambazo zimeenda kule 180 walioshiriki. Sisi tuko katika namba kama 10 na kitu hivi.
Si 10 na kitu ya, mara nyingi tunamalizikia katika 6, 7, 8, 9, yani hatuchezi mbali na hapo.
Yeah. Lakini sasa tuko namba 19.
17 tumemalizia 17, medali ni 11 kwa jumla, ambapo kama ulivyosema sio ada yetu, si kawaida yetu.
17. Basi. Naam. Mm.
Yani tunakuwa number one in Africa na tunapata position mzuri in the world.
Mm. Mm. Yeah. Sasa ni aibu kubwa kama sisi wa Kenya tunaweza tuka kwa namba hiyo 17 na medali 11.
Ndiyo.
Unaelewa? Hii ni uchoyo uliodhihirika wazi ya kwamba miaka ya nyuma, wakati wa enzi zile za nyuma nyuma, tulikuwa tukichukua medali 58 mpaka 60.
Ndiyo. 60 na 63 sometimes, ndiyo.
Unaelewa? Ikaja ikapungua ikafika mahali tukawa tunapata 42, 39. Leo tuko 11. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Kenya hatuna michezo mingine isipokuwa ni mbio. Na mbio zenyewe tunategemea upande mmoja peke yake. Unaona? Hii nakumbuka vizuri wakati wa mbio za nyuma nyuma kulikuwa na ndugu zetu kutoka Ukambani wanakimbia, wanachukua gold. Tulikuwa tunaona ndugu zetu kutoka sehemu za Ubaluyani kule wanakimbia, wanapata gold. Tumeona watu aina mbalimbali wanakimbia. Alafu games zilikuwa ni nyingi. Kuna waogeleaji, kuna wazungu wawili walikuwa wanaogelea Kenya, wanaogelea Kenya.
Kina Duncan.
Yes, wale ndugu wawili walikuwa wanachukua gold wale, lakini kwa njia moja ama nyingine nasikia fununu kwamba kulikuwa na mtafaruku wa kutolipwa, wakaamua kuondoka, kujitoa katika mashindano hayo.
Mtafaruku wa kutolipwa.
Wa kutolipwa. Sasa hii ina maana kwamba kila kaunti inafaa ianze mambo ya kuonesha watu michezo ya javelin, mambo ya high jump, mambo ya long jump. Pia kila kaunti iwe ina kitengo chake. Wanachukua wale the best, wanapeleka katika Athletics Kenya waweze kushiriki kule. Angalau tusikie kuna wakimbiaji wa Kwale, kuna wakimbiaji wa Lamu, kuna wacheza soka wa yaani kuwe na mchanganyiko wa Wakenya tupate medals nyingi bro. No.
Daktari Fahamu, Kenya athletes have won 124 medals in total, all from boxing and track and field events, making them the most successful African committee at the Olympics in terms of the total medal won, the most recent Summer Olympics 2008, 2012, 20 and 2016.
Wanapata?
Umeona? Kwa hivyo tumekuwa na rekodi mzuri sana Olimpiki.
Sana.
Michezo pia tulikuwa tukishiriki si haba, lakini hivi sasa na hizo mbio ambazo unasema ambazo pia zinategemea upande mmoja, na tayari kuna wengine wamesafiri, wameuza uraia wao, wanakimbilia nchi nyingine, kunyimwa nafasi.
Ndio. Kwa nchi nyingine. Kwa kunyimwa nafasi. Wewe unaweza kukimbia kweli wewe? Unaweza kimbia tuelewane. Tukutie kwenye listi. Tukutie kwenye listi, ukipata shilingi milioni 2, jua nusu milioni utampa huyu. Tuelewane hivyo. Unaelewa?
Mwaka uliokuwa Olimpiki zinachezwa Brazil, pana mwanadada mmoja alikosa fare, tikiti ya kutoka Nakuru kuja hapa Nairobi ili kupata ndege ya kwenda Brazil.
Ndio.
Ikabidi, mind you, ni polisi, dada mwenyewe ni polisi, kikuwa afisa wa polisi. Ikabidi mume wake apige dili la haraka upesi, na mume wake naye pia ni polisi, akafanya dili la haraka upesi kumpatia yule fare from Nakuru to Nairobi aje apate flight, na akija ameikosa.
Wa.
Akafanyiwa mashauri, akapanda ndege ambayo ikitua pale Brazil kiasi cha kuchukuliwa airport mpaka uwanjani ni mbio zake zimesimama. Sare, jazi za kushiriki alizivaa ndani ya ndege akiwa amevaa zile nguo zake, kumbe ndani ameshavaa.
Jezi.
Akaingia kiwanjani akavunja rekodi ya dunia nzima, rekodi zote zilizokuwa zimewekwa katika mashindano yale, kitengo kile alichokuwa anashiriki,
Mbali na kusafiri kote kule.
dhiki zote alizozipitia Kenya hii hii moja hii. Yote tisa, daktari.
Sio angefanya mashindano pia Olympic ya siasa. Angalau tu. Kenya ingechukua. Kenya ingechukua.
Olimpiki ya siasa.
Kenya inapiga siasa kuanzia Januari to December.
Unajua kulikuwa na kipengee katika kamati ya Olimpiki, kulikuwa na kipengee kinasema yule host mwenyeji wa makala ile alikuwa anaruhusiwa kuintroduce local games wanazozicheza pale nzao ili kuwapatia nafasi, yani kuwatengenezea nafasi wapate nini, medali zaidi zaidi, yani za bure bure zile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ndugu zetu wa Holanzi bana wakakichezea kipengee kile.
Ai.